BMG, pamoja daima.
Ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni mwa Julai ambapo shirika la mpango wa chakula duniani lilisafirisha mabehewa 18 kutokea Dar es Salaam kwenda Uganda kupitia Mwanza, kukatiza Lake Victoria, Ziwa Victoria.
That shipment marked the reopening of the rail lake rail corridor on Lake Victoria, which had been closed for almost 10 years.
Ule mzigo ulikuja ukafungua korido hii ya kutumia reli, ziwa na reli ambao ulikuwa umefungwa kwa miaka 10 iliyopita.
Since its reopening, the World Food Programme has already transported over 36,000 metric tons of food across Lake Victoria by using this means of transport. 40% of this came from local purchases, which we made here in Tanzania, further boosting the economy and supporting smallholders in Tanzania.
Tangu kuanzishwa kwa huduma hii, mpango wa chakula duniani umeshasafirisha tani 36,000, ambapo asilimia 40 ni mazao ambayo yamenunuliwa kutoka hapa nchini, na kwa maana hiyo asilimia 60 imetokea bandari ya Dar es Salaam. Na hii yote ni kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi.
This route reduces the transit time by up to 50%, and it also offers WFP significant reductions in costs related to transportation. This means that the World Food Programme can get more food quickly to those in neighboring countries. Over the last year, the corridor has saved WFP enough money to feed the equivalent of 9 million people for one day.
Usafiri huu umeweza kuisafirisha kwa wakati mfupi sana kwa WFP ambayo imekati ule usafirishaji kwa asilimia 50 na imesevu kwa kiasi kikubwa sana kwenye gharama, na gharama hiyo ambayo tumeisevu mpango wa chakula duniani inaweza kulisha watu wa mahitaji milioni 9 kwa siku.
Today, the vessel is carrying 19 rail wagons, with each carrying about 40 tons of commodity to vulnerable populations in Uganda and South Sudan. The World Food Programme in Uganda provides support to over a million refugees, and WFP is supporting over 4.5 million people in South Sudan alone. So the importance of this corridor linking the opportunities to procure food here in Tanzania and send it north is absolutely vital to the regional operations of WFP.
Leo hii tunashuhudia meli itaondoka na mabehewa 19 ambayo yamebeba chakula kwa ajili ya msaada wa kibinadamu, na mzigo huu unapitia Uganda ambao wanasaidia kuwahudumia hao wakimbizi, lakini kwa ujumla wake huu ni kwa ajili ya wakimbizi wa South Sudan ambao kwa ujumla kuna wakimbizi zaidi ya milioni 1, milioni 4 na laki 5 ambao tunawahudumia. Na hiyo inatoa mchango mkubwa sasa kwa uchumi wa Tanzania kwa sababu kuna chakula ambacho kinazalishwa hapa na tunakinunua hapa nchini.
WFP is committed, thank you. WFP is committed to this corridor, but we would also encourage the private sector in Tanzania and elsewhere to start to utilize it further, because we see this as a very efficient, cost-effective way of transporting commodities and stimulating trade between countries.
WFP inatumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba usafiri huu unafanya kazi vizuri, lakini ingependa kuwaomba wafanyabiashara wa nchini nao waje waungane na WFP kutumia usafiri huu kwa sababu una gharama nafuu na unaongeza uchumi wa nchi.
In Tanzania, the World Food Programme is working to develop a better future for vulnerable families through combating malnutrition, supporting smallholder farmers, and providing assistance to the refugees and the host communities who are housing them. WFP focuses on tackling the causes and symptoms of hunger so that people it serves can reach their full potential and contribute to the growth of the Tanzanian economy.
WFP Tanzania imejikita sana kuendeleza maendeleo ya watu katika nyanja zote, na tumejikita sana katika maeneo ya kuondoa utapiamlo, maendeleo ya watu wakulima wadogo wadogo, lakini vile vile kuwaendeleza kiuchumi ili waweze kujenga taifa lililo bora.
With Tanzania bordering 8 countries, 6 of them landlocked, WFP is supporting the government to strengthen the country's role As a maritime gateway and a regional logistics hub.
Tanzania ambayo inazungukwa na nchi mbalimbali ambazo sita hazifikiwi na bandari. Kwa hiyo WFP inashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba uchumi wa korido hii unakuwa na wakulima na wafanyabiashara na wananchi wote wanafaidika na korido hii.
In 2018 alone, the World Food Programme purchased 180,000 metric tons of commodities here in Tanzania, valued at almost $60 million for export to neighboring countries.
Mwaka jana peke yake 2018 Tanzania imetumia karibuni $180,000 kununua chakula ambacho kimeenda kusaidia watu karibuni 600,000, lakini hii hapa imechangia uchumi wa nchi katika kuendeleza.
This year, we have already received an indication that from our headquarters that we will need to procure another 100,000, and this figure may increase. We'll be looking to the support of the government to guarantee that we are able to deliver on this commitment.
Mwaka huu WFP Tanzania imeshapata indication, uhakika kwamba tunaweza tukanunua tani 100,000 kutoka hapa nchini, na hiyo yote itaingia kwenye uchumi wa nchi.
Finally, to ensure that we have the capacity necessary to the success of this corridor, we've also invested in the railways, rehabilitating 40 wagons at a value of over $600,000. And I recall recently, Minister, we had the ceremony for that in Dar es Salaam.
Mwisho, kuhakikisha kwamba usafiri huu na korido hii inafanya kazi vizuri, WFP imewekeza katika kukarabati mabehewa 40 ya shirika la reli Tanzania yenye thamani ya utengenezaji wenye thamani ya karibuni dola 600,000 kuhakikisha kwamba usafiri huu unafanya kazi na unakuwa wa kudumu.
So I just want to highlight that WFP is extremely proud of the support that we are able to offer Tanzania.
Hapa najisikia faraja kubwa sana kuona kwamba mpango wa chakula duniani unashirikiana na serikali ya Tanzania katika kuendeleza uchumi wa nchi.
Not only are we supporting in the traditional ways of supporting refugees, agriculture and nutrition, but increasingly we're turning our mind to seeing how we can support, develop economic growth for the country.
Si tu kwamba tunafanya katika zile shughuli zetu za kikawaida ambazo ndio majukumu yetu kulisha wakimbizi na watu ambao wana uhitaji, lakini tumejikita vile vile kuhakikisha kwamba tunaingia katika kuendeleza nchi na watu wake ili uchumi wa nchi ukue.
It's our intention to continue this approach and again, offering our support to the government as and where required.
Ni lengo letu kuendelea na utaratibu huu na kuhakikisha kwamba tunaungana bega kwa bega na serikali kuona kwamba tunazidi kuendelea huko mbele.
Thank you very much.
Asanteni sana.
BMG, pamoja daima.